Sijaita media, sijaita magazeti, sijaita waandishi wa habari, naongea kanisani kama kawaida. Na kwa taarifa yako, mimi namsupport Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi ndio namsupport hasa. Kwa sababu mimi naongea mkweli, acha wenyewe wanafiki nyie. Wanafiki hawa. Wanafiki hawa hawasemi ukweli hao. Unapokuwa mshauri wa kiongozi, unamwambia kiongozi madhara na hasara zake. Unamwambia baba, hili lina madhara 1 2 3 4. Na hili lina faida 1 2 3 4. Baba, hasara ni nyingi kuliko faida. Tuliache. Ili kiongozi akikataa, na wewe unaye shauri, kiongozi akikataa ukasiriki. Mshauri si ni mshauri? Kwa shauri kuna ndio na kuna hapana. Ili umetoa ushauri wa kweli wa kuokoa nchi. Shauri wa kweli, fahamu. Na ndio maana kule nje ya nchi wazungu nchi zao zinaendelea. Mtu kama unaamini jambo, hili jambo naliamini liko hivi, ukamshauri kiongozi akakataa akakataa akakataa, unasema hivi, mimi kwa sababu umekataa hili jambo italeta madhara, najiuzuru. Ndio kuwajibika. Ndio kiongozi lazima wajibike. Viongozi wetu wa leo hawawajibiki, wako tu. Wako tu. Lazima tuwajibike kulinda Tanzania. Nikuulize swali. Hivi kama sote sisi hatupo, natoa mfano. Sijasema kwamba chanjo inaua, sijasema hivyo. Natolea mfano. Tukadungwa sasa. Alafu wewe usife, usizae kabisa. Na wale unaowazaa wasiwepo kabisa. Itakuwaje? Ina maana Tanzania yetu, madini yetu, nchi yetu, urithi wetu, kila kitu ndio tumeuza kwa wazungu. Watakuja hapa. Eti tunataka mimi ninyamaze tu. Sauti ya mtu aliye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana. Yanyosheni mapito ya Tanzania. Palipopotoka patamanyosha na kila bonde litajazwa. Sitakaa kimya. I will not. Mimi sitakaa kimya. Wewe usiyependa nchi kaa kimya. Unaogopa kufa. Jilinde usife. Jilinde usife. Lakini tukutane ng'ambo ya mto. Mwambie mwenzako ng'ambo ya mto. Kuna mahala ambapo napaita mimi ng'ambo ya nini? Ya mto. Kila aliyeyasimamia maneno yake. Chanjo zinalenga mambo matatu tu. Kwa ufupi. Mambo mangapi? La kwanza ni control. La kwanza ni nini? Control. Control. Unajua watu hamjui, sikiliza vizuri. Mimi sisemi ubaya mtu yoyote. Tulipochanjwa juice, walipochanjwa juice, sio tulipochanjwa, walipochanjwa juice, sio mimi, juice. Mheshimiwa Rais wetu alipomaliza kuchanjwa, mimi nilikuwa naangalia, akasema maneno yafuatayo. Akasema hivi, hakusema yeye, lakini alizungumza yeye, ikaonekana sauti haikusikika, lakini yule mtangazaji akasema Mheshimiwa Rais anasema baada ya kuwa umechanjwa unaingia sasa kwenye database ya dunia, duniani kote. Kaangalia ile clip kwamba ukichanjwa unaingia sasa kwenye database ya nini? Ya dunia. Na mimi nakuuliza, mwenye database nani? Usifikiri, sikiliza nikwambie, usifikiri Mheshimiwa Rais ndio katengeneza hiyo database. CORONA ni issue kabisa, ina wenyewe. Na wenyewe wako kule duniani wanataka mtu yoyote atakayetubishia tunamvunja vipande vipande. Na watu mimi nawajulisha wale viongozi wenzangu, kama huna nguvu za kumbishia yule bwana, tulia. Mimi nakupa ushauri wa kweli, simlaumu kiongozi wa kidini anaye support. Si ni woga? Unaogopa kwamba lakini Marekani, Uingereza, wakuu wa dunia wote wale, kuna wanaitwa highest order of Satanism. Hebu rudia tena, highest order of Satanism. Rudia tena, highest order of Satanism. Nikupe desa hilo haraka haraka. Shetani ni roho, hana mwili kama mimi. Lakini shetani anaweza kuingia ndani ya mtu, mtu akafanya makusudi ya kishetani. Kwa hiyo tunaita kwamba ni shetani amemwingia mtu ili shetani atimize kusudi la kishetani kupitia mdomo wa mtu, macho ya mtu na akili ya mtu. Na Mungu pia yuko vile vile. Mungu hana mwili. Mungu anaingia ndani ya watu ili kupitia vinywa vyao, Kupitia macho yao, akili yao, Mungu atimize kusudi la kiungu kupitia mikono ya watu na macho ya watu na akili za watu, kama anavyofanya mimi sasa. Utakuwa umelogwa sana ukifikiri hii nguvu inayotoka ndani inatoka kwa Askofu Gwajima. Utakuwa umelogwa sana. Mungu ndiye atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kunia kwetu. Utakuwa umelogwa vibaya mno kuwaza kwamba kwenye ulimwengu ulivyochakaa anaweza kutokea mwanadamu akasema hapana. Hakuna mwanadamu hapa. Hapa ni Mungu akiwa roho ameingia ndani ya mtu, anatimiza kusudi la kuiokoa nchi yake na watu wake na malighafi yake na kesho yake. Maana Tanzania Mungu anataka kuitumia kwa ajili ya siku zijazo. Sasa, what is highest order of Satanism? Sikiliza vizuri. Shetani anaweza kumwingia mtu akawa mganga wa kienyeji, akawa anapiga ramli, anawadanganya watu ili kusudi wapigane na kuleta fitina. Shetani akitaka kuchukua dunia, anaingia kwa watu wenye mamlaka duniani. Haingii kwenye hawa wadogo wadogo. Eti mtu unakaa Msewe au Kigilagila Jetirumo au Bombomu. Anawatafuta wenye mamlaka. Anamtafuta kwa mfano mkurugenzi mkuu wa Amazon. Nakupa mfano. Inaitwa highest order of Satanism. Mkurugenzi wa Amazon, mkurugenzi wa Facebook, mkurugenzi wa Twitter, mkurugenzi wa Instagram, mkurugenzi wa CDC, mkurugenzi wa shirika la afya duniani. Watu wenye nguvu duniani anaingia kwao. Anapoingia kwao anaanza kutembeza agenda ya kibinadamu yenye nia ya kishetani nyuma yake. Dunia nzima inakuwa inaimba wimbo ule ule, kwa sababu wale wanaotumiwa na shetani kwenye lengo hili ni wale wakubwa wakubwa wa dunia. Ukishindana nao, Instagram atashindana wewe, Twitter atashindana wewe, WhatsApp atashindana wewe, YouTube atashindana wewe, kila mtu. Na wataanza kukuonyesha kwamba wewe ni chizi, hana akili nzuri, ana matatizo. Watakuportray hivyo kama walivyomportray Yesu. Unakuta ushetani umeshatana. Hii issue ya corona sio ya Tanzania. Watanzania mnaonishambulia nyinyi mnapoteza muda. Nilianza kuipiga corona bado haijafika Tanzania. Kabla corona haijafika Tanzania tulifunga hapa siku 8. Unapoteza muda. Mimi simpingi rais, mimi simpingi waziri mkuu, mimi napinga corona na wenye chanjo ilikotoka. Hao nitawapinga na nitawafyatua kwenye ulimwengu wa roho, na ndio kazi yangu. Sipingi nchi, sipingi rais, sipingi chama changu kule ilikotoka. Kwani ni yenu hiyo corona? Kwani ni yenu? Si imetoka kule, imeingia Tanzania tarehe 16 Machi. Kwani kabla ya tarehe 16 Machi hatujafunga siku ajili ya corona? Tumefunga.